Mjini Eldoret wasafiri walitatizika kwa muda. Hiki ni mojawapo ya kituo tulipowapata abiria hawa, wengine wakitueleza kuwa wamengoja kwa zaidi ya masaa 3 kabla ya kupata gari.
Nimefika hapa saa 4, niko na watoto na tumekuta jam kubwa.
Wengi wakiwa wanatarajia kufika saa za dhuhuri, ila walilazimika kuahirisha shughuli zao licha ya kuraukia mahala hapa.
Kawaida ningefika Nairobi saa 6, lakini bado saa hii bado niko na Eldoret.
Wengine walilazimika kutumia magari ya kibinafsi angalau kupata kusafiri mapema kufuatia uhaba wa magari ya umma.
Na nimebook gari namba 40. Sasa sijui gari itakuja saa ngapi because basi imekuja hapa imebeba watoto gari 27, 28, 29, 30, 31 na 32. Sasa gari naona next hapa hii nafikiri ni 33.
Na katika vituo kaunti ya Bungoma hali ni hii. Magari machache katika vituo licha ya kuwa wasafiri walipanga safari zao mapema. Wahudumu wakitueleza kuwa wanatarajia kuwa licha ya sikukuu kukamilika hivi karibuni biashara itaimarika.
Saizi usafiri tunaona imeanza kupunguka, watu baada ya Krismasi wameanza kupunguka, wanarudi makwao. Especially maabiria wengi saizi wanatoka port wakienda Nairobi, wengine wakirudi Eldoret.
Kwa sasa nauli kutoka Bungoma kuelekea jijini Nairobi ni shilingi 2000, huku wale wanaotoka jijini kuelekea Bungoma wakilipa shilingi 600 pekee. Wasafiri wakilalamikia sio tu kupanda kwa nauli bali pia uhaba wa magari hayo.
Nauli ya kwenda ruti ya upande huku bei iko sawa, lakini ya Nairobi bei iko juu 2000.
Hizi ni harakati za lala salama, huku Wakenya wakirejea shughuli zao za kila siku mjini na maeneo mbalimbali humu nchini. Robi Omondi, K24, saa 1.